Kongo.
Kyela mmekuja na bonanza ambalo linahusisha michezo, pengine mliona nini mpaka mkaamua kuja na bonanza hili kuhamasisha mambo ya kiserikali?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha upendo mkubwa katika sekta ya michezo na utamaduni. Amekuwa na goli la mama ambalo limekuwa likisapoti timu za taifa, timu za Simba na Yanga zinapokuwa katika mashindano ya kimataifa. Lakini pia mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Josephine Manase ametembelea kule kule ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akitembelea, naye akaona kwamba inawezekana Watanzania wanapenda michezo kwa asilimia kubwa, na sio siri katika wilaya ambayo inapumua mpira na inapumua michezo ni wilaya ya Kyela. Wewe mwenyewe unaweza kuwa shahidi, jana ulishuhudia jogging ya kihistoria ndani ya wilaya ya Kyela. Watu walijitokeza zaidi ya 700. Lakini leo hii pia ndio asubuhi, michezo ya asubuhi watu wameanza kujitokeza. Ikifika baadaye kwenye mashindano ya ngoma za asili na michezo ya fainali utaona ni hapa tutakusanya watu kwa kiwango gani. Kwa hiyo mkuu wa wilaya Bi Josephine Manase ameona kwamba kupitia michezo anaweza akatumia fursa hii kuwakusanya wanakyela wengi zaidi, mwisho wa siku kuweza kuwahamasisha kujiandikisha katika daftari la makazi, lakini pia katika daftari la kudumu la mpiga kura kuanzia tarehe 10 kesho kwa maana hiyo mpaka tarehe 20 Oktoba, alafu pia waweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba. Kwa hiyo mkuu wa wilaya wetu ameona michezo ni sehemu sahihi, lakini pia kutumia mikusanyiko ya michezo kama ili bonanza ambalo tumeita Uchaguzi Sports Bonanza, atapata watu wengi zaidi na kuweza kutangaza ujumbe ambao ameulenga kwa wananchi wa wilaya ya Kyela.
Wananchi wameitika katika bonanza la leo na mwitikio si haba. Pengine watu wanajiuliza labda mshindi wa michuano hii atapata zawadi gani na kwa nini mmeamua kutoa zawadi ya namna hiyo?
Kwa sababu ni bonanza ambalo litatembea hapa liko mjini, lakini pia litatoka kwenda nje ya mji, litaenda Ipinda, litaenda Boda, litaenda mpaka Ziwani Matema. Bonanza hili linatembea, lakini kwa sababu wanatamani, mkuu wa wilaya alitamani watu wapate ujumbe kabla hawajaanza kujiandikisha kesho. Kwa hiyo alisema tufanye bonanza. Bonanza hili lina michezo mingi sana, na labda tuanze, kuna mchezo wa soka ambapo timu zimeanza asubuhi kuanzia na sasa hivi zinaendelea katika ambazo leo tumeshirikisha timu 4. Mshindi wa kwanza atapata 300,000, lakini pia mshindi wa pili atapata 200,000, na wale watakao kuwa wamepoteza asubuhi ya leo wao watafutwa, watashikwa mkono kwa shilingi 50,000 wale ambao watakuwa wamepoteza asubuhi ya leo. Lakini pia tutakuwa na mashindano ya ngoma za asili ambapo tutashindanisha ngoma za aina ya chacha ama dance. Kwenye ngoma za asili, ndugu yangu Atanasi, kuna aina mbalimbali, kuna bongo flavor, kuna hip hop, kuna R&B, kuna zouk. Hasa sisi ambapo wanaita magosi, samba, ikimele, kuna chacha ambayo leo sisi tumelenga kupambanisha ngoma za aina ya chacha, ambapo leo tutamtafuta bingwa wa chacha katika wilaya ya Kyela. Na hapa tutakuwa na ngoma tatu za chacha. Tutakuwa na ngoma ya Mbangamojo kutoka Bujonde, tutakuwa na ngoma ya Lugombo, lakini pia tutakuwa na ngoma ya Njisi Ningu. Bingwa wa leo atajinyakulia 250,000 taslim, lakini wa pili 150,000, na watatu watakaokuwa mwisho watapata 100,000 kwa upande wa ngoma. Michezo mingi pia itakuwepo ambapo itakuwa na riadha na zawadi nyingi zitakuwepo, na ikiwemo mwenyewe mkuu wa wilaya atakimbia mita 100 na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela kushindana. Mbunge wa jimbo la Kyela Ali Mlagila Jumbe Kinanasi atashindana na mwenyekiti wa halmashauri mita 100 kukimbia riadha. Lakini pia riadha watu wengine pia watashiriki na watapata zawadi mbalimbali. Lakini pia tutakuwa na kukimbia kwenye magunia na zawadi zitatolewa, kukimbia yai kwenye kijiko na zawadi zitatolewa. Tutakuwa pia na michezo ya netiboli ambapo pia zawadi zitatolewa. Kutakuwa na michezo ya volleyball, zawadi zitatolewa, na michezo mingine kadha wa kadha. Kunywa soda kwa haraka, zawadi zitatolewa. Kula mkate bila maji kwa haraka, zawadi zitatolewa, na michezo mingi. Kwa hiyo tumejiorganize kama bonanza na zawadi zitatolewa na mkuu wa wilaya mwenyewe baada ya kuhitimisha shughuli zote atana.
Pengine ukiachilia mbali Simba na Yanga, na kwa kumalizia, lipi neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wangependa kujua zaidi kuhusiana na hili bonanza la leo na ujumbe wa bonanza la leo?
Kwa Tanzania wote kwa ujumla na wana Kyela pia ambao tuko hapa, wana Mbeya. Kiukweli lengo kubwa na bonanza letu hili ambalo linaitwa Uchaguzi Sports Bonanza, na bila shaka ni bonanza ambalo pia Bwigane TV Mmekuwa sehemu kubwa na mmeshiriki kwa 100% kwa udhamini, mmetudhamini bonanza hili, lakini pia mmefika kufanya coverage. Tuwashukuru kwanza kabla ya kuzungumza na Tanzania ninyi, lakini pia kwa Tanzania, lengo kubwa ambalo tumelenga katika bonanza hili ni kuhamasisha Watanzania wote na wanakyela ambayo tupo ndani ya Tanzania kuweza kujiandikisha katika daftari la makazi ambalo litakuwezesha wewe kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia lile daftari la kudumu la mpiga kura ambapo litakuwezesha wewe kushiriki uchaguzi mkuu unaofuata mwakani, lakini pia tuweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba. Hilo ndio lengo kubwa la bonanza letu hili ambalo limeasisiwa na mkuu wa wilaya Bi Josephine Manase. Kwa Watanzania wote tujiandikishe katika daftari la kudumu la mpiga kura, daftari la makazi, lakini pia tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba. Bwigane TV, asanteni sana. Tunasema kwa Kinyakyusa huku ndaga fijo Bwigane TV kwa udhamini, lakini pia kwa kufanya coverage ndani ya bonanza hili la Kyela Uchaguzi Sports Bonanza. Asanteni sana Kyela Online, Bwigane Online.
Asante sana.